Marufuku ya pombe aina ya viroba ilitolewa na Waziri Mkuu mapema Februari 16 akiwa Mererani mkoani Manyara, ambapo maafisa wa serikali wanasema walitekeleza agizo hilo kikamilifu na kwa mujibu wa sheria.
Tunapenda kuagiza watu wetu wote kwenye mipaka ya nchi yetu yote, hatutaruhusu viroba kuingia nchini. Kwa hiyo mipaka yetu yote kuanzia Sirari, Holili, yote kule kusini mwa nchi kote, watu wahakikishe kwamba mipaka yetu hiyo Tunduma yote iko sawa na viroba haviingii.
Operesheni hiyo ya kuondoa pombe aina ya viroba imehusisha maafisa kutoka taasisi mbalimbali za serikali, ambapo wanasema faini ya shilingi 50,000 hadi kifungo cha miaka 3 jela huenda vikawakumba wale wote ambao watakaidi agizo la Waziri Mkuu ambalo limeanza kutekelezwa mapema Machi mosi mwaka huu.
Hapa naangalia batch number na tarehe ya kuzalishwa ambazo ni taarifa muhimu katika kifungashio cha pombe kali.
Sasa mkishabaini hizo sasa mnafanyaje?
Kwa mujibu wa maelekezo ni kwamba tunabaini hivi kwa sababu maelekezo yaliyopo ni kwamba tunatakiwa kuvifungia, hawaruhusiwi tena kuvisambaza, wakisubiri maelekezo ya serikali.
Zungumzia ubora maana yake, unajua neno ubora ni neno pana.
Katika viroba ni unamaanisha nini ubora huu katika viroba hivi?
Kama sasa hivi sheria ya serikali inaonekana viroba vinachafua mazingira, hapo tayari ubora unaondoka. Kwa sababu nini? Kulinda mazingira yetu kwa salama. Kwa hiyo ina maana serikali itakuja na mbinu nyingine mpya ili nini? Kuhakikisha kama kinywaji kitaendelea kuwepo kinakuja na mbinu nyingine mpya, sio kuchafua mazingira.
Mujibu wa meneja wa kanda ya kampuni ya Mega Trade ambao ndio wamiliki wa shehena hiyo, anasema shehena hiyo ilifungwa na maafisa wa TFDA toka mwaka 2016 mwezi wa 10, huku akiomba serikali kuona namna ambavyo wanaweza kuwasaidia kuepuka hasara kubwa ambayo wamekwisha kuanza kuipata.
Kama kampuni imetumiza sana, imetumiza sana. Kama unaona kuna stoko kama iliyokuwa imefungiwa, kuna materials ambayo imenunuliwa. Huu mzigo unaona ndani tulishaulipia kodi wote, zile stika za TRA tumezinunua, tumeshalipia kodi. Sasa vyote hivyo vinatuumiza sana kwa kweli.
Hii ndio sherehe kubwa ambayo imegundulika katika eneo hili la Mabibo, Dar es Salaam, katika operesheni hii kubwa ya kuzuia matumizi lakini pia uingizwaji wa pombe aina ya viroba. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3, Mtanzania yeyote ambaye atakutwa akiwa na pombe kama hii ya kiroba, faini yake ni shilingi 50,000 kuendelea. Kutoka Mabibo, Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.